Kuna kitu kinaniumiza kama nilivyokuwa nadharaulika, jinsi nilivyokuwa nakunywa pombe, inafikia hatua naenda kufanya vitu vya ajabu. Yaani watu walionishusha thamani yangu. Yaani naumiaga sana nikikaa nikitathmini jinsi nilivyokuwa. Nilikuwa mchafu. Nikikaa kwenye baa napaka yani mpaka asubuhi.
Yes, ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. Nikukaribisha another time ndani ya Kiswahili TV. Bado tuko fresh, bado tunadunda, tunaendelea kukuletea story mbalimbali za kijamii, michezo, burudani. Na leo bana, kwa mara nyingine tena niko na Fetty, kama unamkumbuka Video Vixen ambaye alitisha kinomanoma kwenye ngoma ya mwanetu Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi. Ngoma yenyewe ilikuwa inaitwa Dar Mpaka Moro. Exclusive ya nyuma tulipiga na Fetty tukaongelea kipindi fulani pia ambacho alikuwa sober house akiwa anatibu maradhi fulani ambayo alikuwa nayo ya urahibu. Lakini pia Fetty alishaka fresh pia na matibabu alienda fresh, na leo tumefika nyumbani kwake kabisa, mtaani kwao, tupo naye hapa tukipiga naye stories za hapa na pale, lakini pia amejipangaje basi kuendelea na game lake baada ya kutoka katika majanga yale. Fetty, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, niko fresh.
Januari kabisa mwaka 2025. Tulionana mwaka 2024, heri ya mwaka mpya.
Hey, namshukuru Mwenyezi Mungu na wewe pia mtangazaji.
Umejipangaje sasa kwa mwaka 2025? Ndio huu hapa, tuko Januari kabisa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tena mwaka sasa hivi tena. Mi kwa kweli nimejipanga na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu likava yangu liko vizuri kabisa. Na namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuniweka mpaka sasa hivi nipo pia.
Fetty bana, last time tulipigia interview tukaongelea, bila shaka tulikutana kule Sober House, tukaongelea ile changamoto ambayo ulikutana nayo. Sasa hivi umerudi nyumbani kwako, hapa ndo unaishi. Tungependa tukufahamu ile changamoto imeisha kabisa au umekuja likizo?
Ya mimi ile changamoto imeisha kabisa kwa sababu sasa hivi na recover, na pia unaambiwa katika recover inabidi umshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema nimepona kabisa, ila mimi naamini nikimshirikisha Mwenyezi Mungu nimepona. Maana unaambiwa ile jangwa hili haliponi ila unapata nafuu. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunipa nafuu, zidi ya kunipa nafuu zaidi. Yeah.
Labda sasa hivi kuna utofauti gani na kipindi cha nyuma ambacho unaweza tukasema Fetty anaweza akasema bana, kuna mabadiliko makubwa, nimerecover?
Ya mabadiliko yapo. Kwanza mabadiliko yako kimwili, kiakili, pia na kiroho pia. Ya nimebadilika sana. Na pia jinsi nilivyo hata washabiki wananiona nimebadilika tena sana zaidi sana. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa wale labda ambao hawakufahamu, labda ungewapitisha kidogo ili tuende nao sambamba. Labda kuna wale ambao hawakutazama ile interview ya mwanzo. Fetty alipitia changamoto gani? Unajua nimetaja neno sober house, mwingine anaweza akaenda mbali zaidi, lakini tupitishe kidogo.
Ya changamoto kwamba mimi nilikuwa natumia pombe. Unaambiwa pombe au kilevi chochote ambacho kinakubadilisha akili, chote ni madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya sio kwamba tu ni unga, hapana, ni pombe, ugolo, bangi, yoyote ole, ni chochote ambacho kinabadilisha akili yako. Yote ni madawa ya kulevya. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipitia mambo mengi sana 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 sana. Kwanza kikubwa, kwanza idhorota afya yangu ilikuwa ni mbaya sana. Nilikuwa ni mtu ambaye sieleweki kabisa. Nilikuwa nakunywa pombe mpaka napitiliza, sijielewi. Kazi nilikuwa napata kazi nyingi tu sana. Nilikuwa nakataa. Mimi nakumbuka hata Twanga pia. Twanga mimi nilikuwa naacha mimi mwenyewe. Sijafukuzwa mimi kwenye ile bendi. Ila mimi mwenyewe niliacha mimi mwenyewe. Najikuta tu kwa sababu pombe, kazi sifanyi. Hakuna mtu anayependa kwamba ukaage tu akupe mshahara wako usifanye kazi, hapana. Kwa mimi kwa pombe saa nyingine nikipigiwa simu naambia naumwa, visingizio vingi. Hiyo yote ni pombe. Kwa hiyo pombe imenipa changamoto sana nyingi. Sana. Yeah.
Kuna watu wakiambiwa pombe pengine labda ni jambo ambalo tunaweza tukasema ni uraibu, wanachukulia kama vile ni jambo la kawaida, kwa sababu unajua katika jamii zetu watu wengi wanatumia pombe. Kwani ulevi wa Fetty ulikuwaje mpaka akajikuta ameingia katika uraibu?
Ya, tuseme mimi nilikuwa najua nakunywa pombe ya kupata steam. Ila mimi nilikuwa nakunywa pombe mpaka napitiliza. Kwa mfano nilikuwa nakunywa pombe kidogo tu nipate steam ya kufanya pale kuperform, kwa sababu siwezi ingia stage nikaperform nilikuwa akili yangu iko hivi. Nilikuwa na boost. Kwa ile kuboost kwangu nikajikuta nazidi, yani nazidisha zaidi hapo. Kama nilikuwa nakunywa whisky au nakunywa Kevanti kubwa naweza nikapiga 3. Sasa kwa mwanamke na kwa afya yangu ilikuwa haifai. Kwa hiyo nilikuta nazima, kazi siwezi, pumzi sina, nikikaa pale stage nikicheza nina hema. Umeona? Kwa hiyo yani kwa kifupi ndio hivyo, nikajikuta sasa napoteza kazi, napoteza marafiki, napoteza hata familia yangu pia, yote nilipoteza. Yeah.
Pombe kwenye upande wa kazi, kipindi ambacho umezama katika dimbwi la kutumia pombe, ilileta madhara yoyote katika kazi yako?
Yeah, ileta madhara. Cha kwanza nilikuwa siwezi kufanya kazi kwa sababu nilikuwa nazidisha pombe. Cha pili nilikuwa nataka paka kufukuzwa kazi pia, ingali mimi mwenyewe nilikuwa najitoa. Naona hapa siwezi, naondoka kwa sababu nacheza kidogo na yani pumzi inakata. Kwa hiyo nikana haribu kazi yangu kabisa. Mpaka ikafikia, nakumbuka nilivyotoka Twanga, nilikuja huku Arusha, nikawa nafanya kazi hapa Tripway na Lika Nest Band. Umeona? Kwa kifupi nilikuwa nafanya kazi vizuri sana, nilifahamika sana hapa Arusha na nilifanya vizuri sana. Lakini kwa sababu ya pombe, ulikuta mimi wenzangu wanasema huyu Fetty anakunywa pombe kazi hafanyi. Umeona? Huwezi kukaa na wenzako wanafanya kazi afu wewe uende tukachukua mshahara. Ilikuwa ni ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo nilikuta napoteza kazi hivi hivi na ingali sijafukuzwa, lakini mwenyewe niliacha kwa sababu starehe ya pombe, unanikuta nakunywa moja kumbe nyingi, nakunywa moja naongeza, naenda kazini anaendelea kunywa, naenda kazini naendelea kunywa. Unakuta kazi siendi tena, masaa yameshaenda. Ya.
Kwa hiyo Fetty, unatuambia sasa hivi hata tukikununulia bia uibuki kabisa.
I say, mimi siwezi kusema kwamba mimi ndo nimefika mwisho, siwezi. Unaambia janga mpaka ufe. Yaani janga mpaka ufe, umeona? Kwa hiyo yani hili janga napata nafuu ila uponi. Kwa hiyo mimi sijui nitamshikisha Mwenyezi Mungu. Na mimi nikimshika Mwenyezi Mungu nitarecover cover yangu ya.
Una muda gani sasa hivi hujanywa pombe hivi?
Na mwaka na miezi 7 sasa hivi naenda ya, sijagusa kabisa. Na ndo kwanza nimetoka zangu soba hivi. Yani tena sitaki tena. Hata nione hapo. Sasa ingine naendaga hapo dukani hapo, kwetu hapo kuna dukani, kuna vinywaji, lakini namuomba Mwenyezi Mungu. Naamini nikimshikisha Mwenyezi Mungu itafanya kazi. Yeah.
Hivi ndani ya mwaka mmoja na miezi 7 ni muda mrefu sana. Inaweza kapelekea mtu kurudi tena kweli?
Yeah, kuna watu wamekaa miaka 20, miaka 10, unakuta tu mtu stress ya familia yake, unamkuta ameshaenda kunywa. Umeona? Unamkuta mtu hapa hapo ameshatoka soba, amekaa zake kama miaka ya 30 hivi, unaambiwa amekaa kwenye familia yake, kitu kidogo kinamkwaza, anaenda, unaona, anaenda kunywa. Kwa hiyo unaambua hili jambo, ili jangwa hili sio la mtu mmoja na wala hauwezi pona. Yani ni unapata tu nafuu. Kwa hiyo ni jambo la kumshikilisha Mwenyezi Mungu sana, huo upate misingi ya imani ya kiroho. Umeona? Ndio utavyofaidika sana.
Fetty, kwa muda wote huo ambao ulipita katika pia changamoto ya uraibu, ni kina nani pia walihusika kukusupport, kukusimamia mpaka leo kufikia time ambao umerecover?
Mimi katika kunisimamia, watu walionisimamia mpaka sasa hivi ni Neema Village. Kwanza dada Ana, Kelly, Kim, Da Angel, wote wao wamenisupport sana tena sana. Ujumla wote Neema Village, na mpaka sasa hivi wanazidi kunisimamia. Wanataka niwe sawa kabisa. Na pia mtangulizi wangu Kasim, huyo pia ndo amenifanya mpaka sasa hivi nimerecover. Naamini nikifanyia kazi tafanya kazi.
Katika kurecover kwako, Neema Village walikusaidia katika upande gani?
Ya kwa mfano kama kunilipia, ya wamenilipia soba mwaka na miezi 7. Ya na mpaka sasa hivi wanazidi kunifanyia mimi, maana sio wameniacha. Kuna vitu vingi tu wameniahidi. Kwa naishukuru sana Neema Village kwa kweli. Ya mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi nilivyo ni wenyewe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni bidii ya yani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia na wao. Na Mungu azidi kuwazidishia ya.
Tukiongelea upande wa Sober House sasa, muda wote uliokaa kule, tunaweza tukasema Fetty amejifunza vitu gani kutoka Sober House?
Ya, pale hivi nafundisha mambo mengi. Kwanza Sober House inafundisha mambo mengi, kumjua Mungu, Kujua jinsi ya kuishi. Yaani kuna mafunzo mengi sana tu ambao yani ni mengi sana niseme, na kujua jinsi ya kujimiliki wewe mwenyewe. Na kumiliki hisia zako. Yani hivyo, yani vitu vingi tu, yani soba kwa kweli nimefika, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kujimiliki hisia zangu. Nilikuwa najipeleka hisia ambazo zinavyonipeleka ndio hivyo hivyo nilikuwa nafuata. Yani nilikuwa nikisema hichi ndo na hicho hicho. Lakini sasa hivi hisia zangu najua kuzimiliki sasa hivi. Kwa hiyo yani mambo soba kuna mambo mengi ya.
Kipindi chote ambacho Fetty aliingia katika uraibu wa pombe, ni tukio gani baya ambalo Fetty alikutana nalo na hawezi kulisahau?
Ya, hakuna kitu kinaniumiza kama nilivyokuwa nadharaulika. Jinsi nilivyokuwa nakunywa pombe, nafikia hatua naenda kufanya vitu vya ajabu. Yani watu walionishusha thamani yangu. Yani naumiaga sana nikikaa nikitathmini jinsi nilivyokuwa. Nilikuwa mchafu. Nikikaa kwenye baa napaka yani mpaka asubuhi na kesha tu. Alafu cha pili pia hata kama sina hela pia nilikuwa naombaomba pombe. Umeona? Yani nikajikuta yani pombe imenifanya nimekuwa chokola. Ni mtu ambaye sieleweki. Sio yule Fetty ambaye nilikuwepo ile kipindi kile. Kila mtu akawa amenishusha thamani yangu kabisa. Umeona, wale wadau walikuwa wananipenda, wadhamini wangu wote, mashabiki wangu wote walinichukulia ni kitu cha ajabu sana. Lakini pia hawajanitupa wao. Umeona? Na naamini pia bila wao mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo pia nawashukuru pia.
Okay, Fetty, bila shaka kwa yule ambao pia kuitazama ile interview ya mwanzo atakuwa ameelewa kidogo, lakini pia itakuwa imekuwa wazi kabisa Fetty kwa sasa yuko fresh, ametoka sober house, lakini pia anaendelea kujitafuta kuendelea na maisha yake. Fetty, moja ya video ambayo ilikupa umaarufu, najua pia ulipita Twanga Pepeta kule kwa Asha Baraka, lakini pia Da Mpaka Moro, wimbo wa Chege Chigunda ni wimbo ambao umekutambulisha mpaka leo na watu wengi wanakujua kupitia huo wimbo. Vipi sasa, kwa sasa una mpango wa kuendelea na kazi zako za kimziki au taratibu umekaaje?
Ya, mi kwanza mi napenda sana mziki. Ni fani yangu, naipenda sana. Napenda sana mziki sana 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 sana. Kwa hiyo nikisema kwamba hata sasa hivi nimelala nimeamka mtu akaniambia Fetty sasa hivi unapenda nini? Mimi napenda mziki sana. Kwa hiyo yani sijui nisemeje, sijui niiwekeje hiyo kwa sasa hivi. Nishasahau.
Kwa muda ambao pia ulikuwa nje pia tathnia ya mziki, ni wanamziki gani ulikuwa unawasikiliza, nyimbo gani ulikuwa unakutana nazo?
Ya Bongo Flava. Mi Bongo Flava napenda sana. Wanamuziki wengi tu sana nawapenda. Sana mimi napendaga sana Bolingo. Yeah. Napenda Fally Ipupa, Koffi Olomide. Yeah. I like, napenda sana. Nikiona zile show nachanganyikiwa. Saa ingine mimi nikikaa nikiangalia hivi, nikiangalia ile muziki ya Twanga Pepeta, na fly sana, yani na enjoy sana kwa kweli. Yeah.
Fetty ni moja ya mwanadada ambaye alikuwa akipanda kwenye jukwaa anacheza sana, anakata mauno. Hivi kwa sasa pia kuna mabadiliko zaidi. Kipindi kile pia ulikuwa binti fulani mwepesi. Hivi kwa sasa zile performance utaziweza kama zamani?
Kaka, mimi ni mkali. Na pumzi sasa hivi imejaa ya kutosha. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nitashindwa, mimi naweza. Yaani naweza kwa sababu napenda kipaji changu, naweza tena sana zaidi. Yeah. Kwa hiyo usifikiri kwamba yani mimi nilivyokuwa zamani na sasa hivi tofauti, wala. Labda sasa hivi tu nimeongezeka, nimekuwa mnene. Unajua recover tena. Nilifanya tu situmii tena vile vitu vya alcohol nini. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi kwenye ile hali yangu ya sio ya kibinadamu. Kwa hiyo mimi naweza kufanya kazi ya.
Kwa mtu yoyote labda ambaye pia angependa kumtumia Fetty kuwa video vixen kwenye wimbo wake, nafasi milango ipo wazi.
Yeah. Iko wazi kabisa. Tena sana sana iko wazi. Mtu ataupenda. Mimi niko wazi na naweza nikafanya. Yeah. Kwa sababu ninapenda, iko kwenye damu yangu. Yeah. Kwa hiyo yani na yani kwanza na nafurahi pia. Na najiamini pia. Kwa hiyo ninaweza. Yeah. Na milango iko wazi. Anaopenda yoyote aje anipige simu, atanipata, mimi nipo.
Hivi kwa ambaye angehitaji kufanya kazi na wewe Fetty, inabidi aandae mkwanja kama kiasi gani?
Hiyo ni mimi na yeye. Yeah.
Au unajua kuna yale makadirio hata mtu anaweza akaona yule wa Dar mpaka Moro asija akaniambia mkazaa hivi hapo. Tatoboa kweli?
Hiyo sasa ni masuala yangu mimi na yeye, atapokuja tutakaa tutaongea. Mimi wala siko kiivo sana unavyofikiria. Mimi ni mtu wa kawaida na ni msanii kama wa kawaida. Kwa mtu yote ataupenda bwana mtaka Fetty, mimi nipo. Akaribie tu kabisa.
Kipindi kile mko kwenye trend, ni kina dada wa gani ambao ulikuwa unachuana nao kipindi kile unafanya vizuri?
Ya kipindi kile Marehemu Aisha Madinda, Queen Suzy, Intaneti. Ya, ni watu ambao nilikuwa nawapenda sana na walikuwa wakiperform wakikaa stage, ndio anachanganikiwa. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunachuana sana sana. Ya.
Kipindi kile ulifanikiwa kuzunguka kama nchi ngapi?
Nashukuru kama nchi tano tu.
Ambazo ni
Nchi tu nyingi tu nishazunguka ya.
hapa pa Afrika, nchi ya Afrika.
Nje ya Afrika na hapa pia ni nyingi tu nishazunguka mikoani ya. Kwa sababu bendi ambayo ilikuwa inatembea sana ni Twanga. Twanga imenifanya kwanza nijue mikoa, umeona, nchi zingine za nje ya. Kwa hiyo nimetembea sana, namshukuru Mwenyezi Mungu pia na namshukuru pia Asha Baraka. Ya, mimi nampenda sana mamangu ya.
Inaonyesha mlitengeneza mkwanja mrefu sana.
Ya, kwa Asha Baraka ukitoka kizembe si wewe. Kwa Asha Baraka ni wewe tu mwenyewe. Ni kweli ni mama ambaye amejitoa sana na nampenda sana ya.
Kipindi chote hicho ulifanikiwa labda kuwa na familia, watoto?
Ya.
Fetty ana watoto wangapi?
Wengi. Hiyo ni yangu mwenyewe.
Fetty ameolewa?
No, sijaolewa bado kabisa, I'm single kabisa. Yeah.
Uko single?
Yeah.
Kwa mtu ambaye pia amemuelewa Fetty, jamani, milango iko wazi.
Yeah, milango iko wazi lakini kwa Mungu pia.
Sasa Fetty, wewe pia kama mkongwe ambaye pia umekuwepo muda mrefu kwenye video za Bongo Flava, lakini pia tasnia nzima ya burudani, una ujumbe gani pia kwa mabinti ambao wangependa siku moja kufikia level zenu?
Amini kama mimi dada yao au wanavyowashauri kama mimi video vixen au msanii, naambia wakaze na wathamini kila ambacho wanacho wao, kama wameamua kuwa msanii, na pia wasijiingize kwenye yale makundi ambayo hayafai, kwamba fanya hivi ndo unaweza kupata steam ya kufanya hivi. Hapana, wasijiingize, watakuja kuharibikiwa kwa sababu bado wadogo na bado wanatakiwa wafanye vitu vingi sana. Umeona, jamii inawakubali na jamii pia inapenda watu wafanye vitu ambavyo vinavyoeleweka, sio vitu ambavyo vya ovyo. Umeona, usikuwa msanii sio mpaka utumie alcohol au utumie vitu ambavyo vya kukufanya wewe utumie ile akili changamke ndio uone kuwa msanii. Msanii ni wewe mwenyewe, unaweza kujituma wewe mwenyewe. Unaona? Na unaweza usitumie kitu na ukawa tu msanii bora tena vizuri, ukaperform vizuri. Kwa mimi ninachowashauri wasijiingize kwenye makundi yale mabaya, wasijiingize kwenye vitu ambavyo havifai. Umeona? Mwisho wa siku watakuja kuwa sio wasanii tena. Itakuwa tena wameharibu na ile ya ndoto yake kwa anaitaka itakuwa imeshaharibu tena. Kwa sababu makundi ya kujiingiza hivi na hivi, kuiga pia ni mbaya sana. Umeona? Mimi nachowashauri tu wakaze, wakifanyia kazi pia inafanya kazi kabisa. Usanii ni kitu ambacho kizuri tu sana, ambapo ukijielewa wewe kwamba mimi niko kwa sababu ya kuitumikia jamii au kuwapa ujumbe jamii, basi inafanya kazi mbona. Yeah.
Kwa wale wazazi wote ambao wanaona watoto wao labda kujihusisha na vitu kama video vixen, movie, lakini pia masuala ya mziki wanaona kama vile ni kupotea kimaadili. Lakini tukijaribu kuangalia miaka ya sasa kama vile mziki imekuja kuwa ni ajira kubwa duniani. Wazazi wenye mtazamo kama huo, Fetty ana lipi la kuwaambia?
Mi nasema kila sana au nasema kila siku, unajua mzazi Ni kweli hawapendi. Mimi hata mimi mzazi wangu hakupenda sana kujiingiza kwenye hii kazi ya usanii. Alikataa kabisa. Lakini mimi kwa mimi nilikuwa napenda hii kazi. Umeona, kweli nilitengana na familia yangu. Ilikataa kabisa. Umeona? Lakini ndio kipaji changu, sina kipaji kingine zaidi ya kile, ndio nilichokipenda mimi. Umeona? Kwa hiyo usanii sio kwamba ni kazi yani labda ya uhuni, kwa wazazi wanavyofikiria uhuni, sijui umalaya, sijui nini. Hapana, ni kazi kama kazi nyingine. Umeona? Kama mimi nitaenda kwamba kuwa msanii, niipe ujumbe, yani nitoe ujumbe, unaona, kwa wadau au nitoe ujumbe kwa jamii. Kama mimi nimeenda kufanya hiyo kazi basi, lakini usanii sio umalaya, usanii sio kazi mbaya yani. Ni kazi kama kazi nyingine. Kwa mimi nawashauri wazazi kwamba mwachie mtoto afanye kile kitu anachokipenda. Mwisho wa siku unavomkatalia kufanya kile kitu, unamkuta tu anajiingiza kwenye mambo mengine mabaya. Umeona, anajiingiza kwenye vikundi ambazo vibaya. Ya, mzazi kama umeona mtoto wako anapenda usanii, basi muelekeze, basi usanii unatakiwa uwe hivi, nenda hivi mwanangu, usifanye hivi, fanya hivi. Umeona? Kwa mimi naomba wasanii, naomba wazazi waachie watoto wao. Na pia mzazi msupport mtoto wako. Unamwona ameelekea sehemu mbaya, sasa yuko kwenye usanii lakini anaelekea sehemu pabaya, muelekeze, sio hivi, nenda hivi. Unaona, mzazi unajua ukimpa mtoto support na anafurahi sana, na unamkuta yale mambo mabaya au kujiingiza kwenye sehemu mbaya aendi. Lakini ukikaza kusema kwamba usanii ni mbaya, sijui nini ni mbaya, hamna. Unaona, mimi naona usanii kama ni kazi kama kazi nyingine. Umeona? Ingekuwa tuseme labda usanii, yani usanii ni mbaya, basi kuna kazi zingine ambazo ni mbaya